Kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Taarifa kubwa kwa sasa ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kilichotokea March 17, 2021. Kwa sasa, kwa mujibu wa ratiba ilivyo, ni taratibu za kuaga zikiendelea kwa siku ya leo. Ni wakazi wa Chato, ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa familia ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na wakazi wa mikoa ya karibu hususan iliyokuwa karibu na Geita wamepata nafasi pia ya kufika. Lakini kuaga kwa ujumla ilianza siku ya Jumamosi kwa wakazi wa Dar es Salaam sambamba na viongozi wakadhalika wakaaga siku ya Jumapili, na siku ya Jumatatu ilikuwa ni kuaga kitaifa ambapo shughuli hizo zilifanyika mkoani Dodoma. Siku ya Jumanne wakazi wa Zanzibar wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi walipata nafasi ya kuaga, na siku ya Jumatano ikawa ni kwa upande wa Mwanza. Katika siku hiyo ya Jumatano, kwa maana ya jana, wapo viongozi mbalimbali waliopata nafasi. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwa ni sehemu ya watu waliotoa heshima zao za mwisho kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika mkoa wa Mwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweza kuweka andiko linalomgusa moja kwa moja hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amesema, pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu unaamini umelala, hujafa rafiki, kaka na kiongozi wangu. Utakapoamka usingizi, kuna jambo nitakwambia. Naye mwigizaji wa filamu kwa Tanzania Aunty Ezekiel ameweza kutoa oni katika chapisho hilo lililowekwa katika ukurasa wa Instagram. Yeye amesema da, akiweka ishara zile zinazoonyesha mtu anatoka machozi. Umekuwa ni msiba mkubwa, msiba wa taifa, msiba wa Afrika, msiba duniani kwa ujumla, kwa kuondokewa na kipenzi chetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni msiba uliogusa kila eneo, kila sekta. Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu katika hiki kipindi kigumu ambacho tunakipitia. Endelea kusalia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.